Ruto tunataka kwanza kupunguza tamu yake. Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda.
When we say Ruto must go, Ruto must go with all his people. And the entire government must go. Nobody is going to remain there.
Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na kama kawaida kwa majina naitwa Boniface Owino. Wacha nianze na kusema hivi mtazamaji, shukrani za dhati sana kwa wale watu ambao tayari washaungana na familia hii na washa subscribe. Kwa sababu ili uungane na familia yote, jambo la kwanza ambalo unapasa kulifanya ni kwamba una subscribe ili wakati wote kuna ujumbe ambao imewekwa inakuwa virahisi kwako kupata mtazamaji. Na vile vile mtazamaji, ningependa kuwashukuru wale watu ambao tayari washanipa support yao mtazamaji, kwa sababu bila support yako bila shaka hii channel inaweza kuwa pale ambapo imekuwa na jinsi ambavyo imekuwa kwa kasi sana. Tumebakisha watu less than 10 na tufikishe 9,000, kitu ambacho ni kizuri sana, na nawashukuru sana watu kama Elme 254, kina Jefferson Siringa, watu wengi tu, Eliasafan, watu wengi tu mtazamaji, nawashukuru sana. Sasa mtazamaji, nikiingia kwenye mjadala ama kwenye mada ya siku ya leo, kuna jambo ambalo ningependa nilizungumzie, na wacha nianze na kusema hivi that sometimes in as much as you might not like the messenger, but it is always very much important to listen to the message. Licha ya kukosa kumpenda mtu ambaye ametumwa mwenye ujumbe, ni rahisi sana, ni jambo la maana na la busara sana tusikize sana lile ujumbe ambalo limeletwa, kwa sababu unaweza kuja unapata kwamba yule mtu ambaye ameleta ujumbe si mtu ambaye pengine tulikuwa tunatarajia, ama ujumbe umeletwa kwa njia ambayo si wenyewe hatukuwa tunataka lije hivyo, lakini tayari ishaletwa. So tutafanya nini? Itabidi tu sisi wenyewe tukubali ya kwamba ujumbe ushaletwa na tulichukua jinsi ambavyo limekuja. Nasema hivyo kwa sababu I think for the past 1 or 2 weeks kama sijakosea, kumekuwa na hili swala la Orengo mara Orengo anamdharau Raila Odinga kwa sababu anazungumza vibaya kuhusu Uhuru Kenyatta broad based government, lakini Orengo was very clear ya kwamba hakuna jinsi ambavyo sisi kama viongozi tunaweza tukachukua nafasi, there's no way we as leaders, even before these kids are buried, even before the people that died are buried, we are already negotiating for the positions in government. That is what Orengo said. Orengo was very clear that we cannot be negotiating for the positions in government, yet the people who died for our sake, for the people who died for the sake of Kenyans change, are not even buried. What are we doing?
I'm saying, me as James Aggrey Orengo, putting aside even my position as a governor, that justice must be done. We cannot kill our people, and the time when we are mourning them, we are looking for offices. That cannot happen. We must first deal with injustice before we can deal with questions that arise out of that injustice. So I'm praying that Kenyans will listen to the voices of mothers like Mother Kevin to see that justice is done. Justice is done. And I want to say those who are in a rush to join Ruto, that Ruto is a passing cloud. I am saying that without a fear of contradiction. Because Ruto now has no money, because he has been borrowing, and the Kenyans have told him you cannot borrow. Ruto has said no taxation, but he said he is continuing to taxation, and he refused taxation through the finance bill, so he cannot tax Kenyans. Ruto has lost the confidence of the international community. So, where is Ruto going to take us? Ruto is taking us into a sinking ship. And I'm urging everybody that joining Ruto is a disaster, is an abomination. It cannot work. And nobody is going to tell us, now when we are saying Ruto must go, Nitie jomoko wa siasa matindo tindo ni kowa Ruto must go, ni Ruto, ni koro Gachagua. When we say Ruto must go, Ruto must go with all his people. The entire government must go. Nobody is going to remain there.
I think hilo ndio jambo ambalo lilileta shida sana. Hapo kuanzia hapo ndio watu wakaanza kusema kwamba mara Orengo, mara Orengo anamchukia Raila Odinga, mara Orengo nini. Lakini hapo kwa Orengo kuzungumza vibaya kuhusu broad based government ama kuhusu William Samoei Ruto na uhusiano wake na Raila Odinga, nina mambo mawili, mtazamaji, ambazo ningependa nizungumzie. Orengo ni gavana wa Siaya County. Alichaguliwa mnamo mwaka 2022 wakati ambapo e-government ilichaguliwa. Alichukua nafasi yake Cornel Rasanga, gavana ambaye alifanya kazi I think kwa miaka 10, mwaka 2013, 13 mpaka 17, alafu baadaye ndio akatoka. Na wakati ambapo Orengo alichukua nafasi, pengine watu walikuwa wanatarajia kwamba Orengo atakuja kufanya kazi moja mbili tatu, ataleta mabadiliko, kwa sababu truth be told, Orengo has been in government for a very long time. So watu walikuwa wanajua ya kwamba basi sisi tumepata mtu ambaye atatufanyia kazi. Watu hawakujua kwamba mambo yatabadilika. So sasa hivi kuona Orengo anaongea kila wakati, mtazamaji, linaniletea mambo kadha wa kadha. And of course ukijaribu kuangalia miongoni mwa wale watu, wale viongozi ambao wamekuwa wakipendwa sana, na nakumbuka those past years wakati ambapo Orengo alikuwa anataka kusimama Siaya kuwa senator, kuna jambo ambalo Orengo alikuwa na Orengo hakuwa na campaign. Orengo was not campaigning. Kitu ambacho Orengo alikuwa anafanya, alikuwa anaacha watu wana campaign. Alafu baadaye anakuja siku mbili tatu kabla ya uchaguzi, anakuja anazunguka na chopa, akishazunguka na chopa anaweka sticker zake Orengo for Senate, Orengo for Senate Siaya County. Alafu kitu cha kushangaza ni kwamba watu watamchagua tu. Yaani ni kama, yani alikuwa na ile upendo, watu walikuwa wanampenda tu. It was just a genuine love. Watu walikuwa wanampenda tu kama Orengo. Ushaelewa? Because of what he was doing. Watu walikuwa wanaona kwamba this is a working constitution. Huyu jamaa atatutetea pale, unaona atasimama anaanza kusema mimi. So watu walikuwa wanampenda juu ya huyu kuwa lawyer. Kuwa lawyer tu, yani firimbi man na yani hiyo intelligence. Hiyo intellect, let me call it intellect. Intellectual yake ndio ilifanya, intellectuality yake ndio ilifanya watu wakampenda. Ushaelewa? So wakati ambapo alichaguliwa gavana, I think matarajio ya watu ilikuwa ya kwamba Orengo will work for us. Orengo will do 1 2 3, Orengo will bring change in Siaya County, but haikuwa hivyo. So wakati kama huu, wakati huu wenye unaona sasa Orengo anaanza kukosoa William Ruto, anajua vizuri kwamba sasa hivi mtu yote ambaye amsupport William Samoei Ruto na amsupport Raila Odinga watu watampenda. That is the negative. Na mimi wacha nikwambie. Unaona sasa hivi hata yule mtu mbaya, yule mtu ambaye watu waliojuaga ni mtu mbaya sasa hivi. Unaona mtu kama tuseme nani? Kimani Ichung'wah. Of course Kimani Ichung'wah naye watu hawezi kumchukua serious, lakini unaona mtu yote sasa hivi asimame na aseme kwamba Ruto ni mbaya. Hata kama amekuwa akichukiwa na watu, watu watampenda. So that is the game. Orengo understood the game that mtu yote ambaye atampinga Raila, atampinga William Ruto kwa hii serikali yake atapendwa. So ndio maana unaona aligundua, anashajua kwamba nimebakisha miaka miwili na nusu na hakuna maendeleo yoyote ambayo nimefanya Siaya County. So ili nicheze na akili ya hao watu waanze kunipenda, kwa sababu unakumbuka hapo awali watu walianza kulia that Orengo is performing poorly as the governor of Siaya County, so mwaka 2027 atachaguliwa, mambo mengi, mambo kadha wa kadha. Alafu all of a sudden hii mambo na kumpinga William Samoei Ruto imeingia. Kwa nini imeingia? Politics is a dirty game. Hao watu wanacheza tu ni kama karata. Leo wako huku, kesho wako kule, mambo kadha wa mambo yanabadilika. So Orengo amemaster ile mtindo ambayo ilitumika na William Samoei Ruto mnamo mwaka 2017, 17 ikielekea hapo mwisho 22 kabla hajachaguliwa kuwa rais. Unakumbuka Ruto alikuwa kwenye serikali. Na wakati ambapo alikuwa kwenye serikali, kile ambacho alikuwa anakifanya, aliondoka kwa serikali, akaruka akaja kwa wananchi. Akaanza kuzungumza lile lugha ambalo wananchi walikuwa wanalielewa. Ushaelewa? So wakati ambapo Ruto alitoka kwa kufanya kazi na Uhuru Kenyatta, ulikuwa unasikia Uhuru Kenyatta akicomplain ya kwamba mtu anasema kwamba oh mara hii serikali, na yeye pia anasahau kwamba yeye pia yuko hapo. So alitoka kufanya kazi na Uhuru Kenyatta, akaruka akaja kwa wananchi. Akaanza kuambia wananchi maneno tamu tamu, maneno tamu tamu, maneno tamu tamu ya kuwa convince.
Baada ya kuconvince wananchi na maneno yake tamu tamu, akachaguliwa, akaangukia, akachaguliwa mwaka 2022. Kwa sababu the way he was convincing people, mara mama mboga, mara boda boda, mara sijui mtu ya mjengo, sijui mtu ya mikono, sijui atafanya nini. Hayo mambo yote ambayo alisema kwamba atayafanya, je, amefanya hata moja? Wana bodaboda si mnalia nyinyi wenyewe, mnasema kwamba mnalipa 5,000, hamjui 5,000 ambayo mnalipa inaelekea wapi, nani analichukua, hata hamjui kwa nini mnailipa. Ila hali mliambiwa ya kwamba hii serikali itakuwa yenu. Are you really enjoying what is happening right now? Nobody is enjoying. So the same same criteria that Ruto used, that is what Orengo is using. Orengo ashajua ya kwamba mimi kusema kweli, mimi Siaya County tangu nichaguliwe hakuna project yani hakuna development kubwa ambayo nimefanya kama gavana, na ningependa nichaguliwe tena 2027. So ili nichaguliwe, acha niangalie kile kitu ambacho watu hawakipendi, I measure there. Alafu amegundua watu hawapendi Raila, hawapendi uhusiano wa Raila Odinga pamoja na William Samoei Ruto. Sawa, wacha nianze kupinga hii. Kwa sababu mtazamaji, huwezi ukaniambia kwamba all of a sudden Orengo amekuwa wise. Huwezi ukaniambia kwamba all of a sudden Orengo amebadilika. Huwezi. Ushaelewa? So jambo la kwanza ni Orengo anaelewa, anajua vizuri ya kwamba it's just a game, anajua vizuri kwamba yeye atachaguliwa. So ili achaguliwe mwaka nyingine, achaguliwe 2027, wacha ajifanye kwamba hayuko kwa serikali, yuko na wananchi. Jambo la pili mtazamaji, nimeanza na kukuambia kwamba wakati wote ambao ujumbe umeletwa, ingawaje tunaweza kuwa tunachukia mtu ambaye ameleta ujumbe, lakini tupende sana lile ujumbe ambalo limeletwa. Raila Odinga yuko kwenye serikali. Na Raila Odinga tangia mambo yote yafanyike, yaanze kufanyika, hajazungumza, hajasema kwamba Uhuru, Orengo anachukia Orengo, hajazungumza, hajasema chochote. Watu ndio wanapiga midomo huku na kule, la mara sijui watamuimpeach, mara watafanya nini, mara anamdharau Raila Odinga, lakini Raila Odinga hajazungumza. Niulize hivi. Edwin Sifuna ni katibu mkuu kwenye chama cha ODM. Na Edwin Sifuna ni mchanga sana kwenye siasa. Ukijaribu kuangalia Edwin Sifuna na Orengo utakuja pata kwamba Edwin Sifuna ni mchanga sana. Na kwa uchanga wake alibahatika akapata nafasi akaanza kuserve kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Lakini huwezi ukaniambia kwamba Edwin Sifuna atapata ujasiri ya kumkosoa William Samoei Ruto wakiwa wameketi na Raila Odinga, alafu akose kukosolewa na Raila Odinga kama Raila Odinga hajui chochote. Waona siasa? Siasa usaliti lazima utakuwa. Na mtu yote ambaye anafanya kazi na Raila Odinga lazima kubali, lazima ajiweke ready ya kwamba atasalitiwa. Raila Odinga is a no-go zone. Raila, you can't depend on Raila Odinga. You can't depend on Raila. You depend on Raila Odinga how? How? How do you depend on Raila Odinga? Kusema kweli, wewe mwenyewe ukijaribu kuangalia Raila Odinga ni mtu ambaye utajiweka kwake useme kwamba oh, sasa this is what is going to happen. Like Raila Odinga will support William Ruto 2027. Kama yeye mwenyewe alikuwa anasema ya kwamba sio yeye alienda kwa serikali, ni Ruto alikuja kwake. Na si ati sasa wakisema kwamba wafanye kazi na serikali, wasaidie serikali ya kwamba ODM iko kwenye serikali, hamna. Si yeye mwenyewe alisema kwamba mwaka 2027 ODM lazima itasimamisha mtu asimame kama rais. So haya mambo yote ambayo yanafanyika, mtazamaji, let these guys not take this thing personal. Hao watu ambao wanajaribu kusema mara sijui Edwin Sifuna, mara sijui Raila Odinga, mara sijui Orengo, or James Orengo, let them not take this thing personal. Because the more you take this thing personal, the more it's going to affect you. Achana na hawa watu. Siasa sio mambo na nitasema jinsi ambavyo kuna jamaa mmoja anatoka Rift Valley alisema. Siwezi nikakumbuka jina yake, unaweza kuniambia jina yake kwenye sehemu ya maoni. Alisema kwamba siasa usiweke kwa lungs. Tafadhali. Usiwahi weka siasa kwa lungs, kwa sababu ukiweka kwa lungs wewe mwenyewe utakufa. Hii siasa ambayo unaona vijana wanaweka mara sijui Raila, mara sijui Raila, wanatembea na Raila Odinga kila wakati. Achana nayo. Sio rahisi hivyo jinsi ambavyo unafikiria. It is not as easy as you think. So wale watu ambao wamezoea siasa, ati huyu mara sijui Raila akifanya nini, mara sijui akifanyiwa nini, unaenda maandamano. Wakati ambapo unaenda maandamano unajiulize, huyu mtu ambaye unaenda kuandamana juu yake anakujua?
Nimeona mtu kama Gaucho sasa hivi anatembea tu na security, anakimbia na gari za serikali, ako na security yake, sijui ana launch project za serikali. So mtu kama Gaucho imefika pahali ambapo ana launch like ai, kama kina Gaucho, hii serikali imefika mpaka kina Gaucho ndio wanafanya kazi kwa serikali. Yaani hao ndio wanaenda ku inspect projects ambazo zinafanywa na serikali. Bas, this is not a government. Kina Gaucho. Mimi sijui mtazamaji naweza nikasema nini. Sijui naweza nikasema nini. Lakini kitu ambacho naweza nikasema ni hivi. Ya kwamba watu waache hii pang'ang'a ya mara Orengo anamheshimu Raila Odinga, mara sijui nini, wachane nayo. This thing is beyond you. I mean, that's what I can say. That this thing is beyond you. What you think is, is not. Whatever you see outside is different from what is inside. All these politicians are the same. What they do, they're just the same. They just speak the same language. The only thing they do is to tell us what we need to hear. Hao watu wanatuambia tu kile ambacho wanahisia kwamba sisi wenyewe kama wananchi tunapaswa kusikia, tunapaswa kuona, kwa sababu we are stupid. Yaani wametuchukua kama watu wajinga sana, watu ambao hawajielewi. Ndio maana unaona kila wakati wanatuambia yale mambo ambayo wanahisia kwamba sisi tuwapaswa kuyasikia, ila hali hawatufanyia yale mambo ambayo wanajua kwamba sisi wenyewe wananchi tunapaswa kuyapata. Ushaelewa? Na nimekuambia hao watu utaona watapingana mchana, lakini jioni ikifika watakutana mahali fulani, wakunywe soda, wanywe bia zao, wanywe pombe zao, wakichekacheka. Alafu si wananchi ndio tunabaki na chuki katikati yetu, mara sijui mtu wetu, mara sijui nini, tuko na ile kitu ya mtu wetu syndrome. But at the end of the day, hao watu wetu ambao tunawatetea hata hawatujui. Mtazamaji, hiyo ndo maoni tu ambayo nimekuwa nayo, na ndio mambo ambayo nimekuwa nayo kwa sasa. Nami pia ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni. Wewe pia uniambie maoni yako ni gani. Je, unahisia kwamba hili jambo la Orengo kuamka tu asubuhi na aanze kupinga Raila Odinga na William Samoei Ruto ni jambo la kawaida? Kwa sababu mimi nimekuambia mambo mawili. Jambo la kwanza, Orengo ashajua vizuri kwamba mwaka 2027 haitakuwa rahisi kwake kwa sababu hakuna maendeleo ambayo imefanya Siaya County. So ili watu wa Siaya County wampende, anapaswa kufanya kile kitu ambacho watu wa Siaya County wanakitaka na wanataka kusikia. Sasa hivi kitu ambacho watu wanataka kusikia ni mtu yote ambaye anampinga William Ruto. Ushaelewa? So wewe mwenyewe ukimpinga William Samoei Ruto, basi watu watakupenda. Hata kama hujafanya project, hata kama hujafanya maendeleo yoyote, iwapo unampinga William Samoei Ruto, watu wako nyuma yako. Jambo la pili, mtazamaji, linaweza kuwa tu ni mchezo wa paka na panya, kwa sababu hii ni jambo jinsi ambavyo Raila anajaribu kupitisha ujumbe kwamba mimi siko hapo na wewe. Wewe uliniita nije nikakusaidia, lakini haukuniambia kwamba tutafanya kazi na wewe. Na haukuniambia mimi hatukukubaliana ya kwamba nitakusaidia mpaka uwe rais tena. Kama mimi imenishinda, je, wewe unahisia kwamba mimi mwenyewe nitakusupport? Haiwezi kawa rahisi. Mtazamaji, alafu umesikia Edwin Sifuna. Edwin Sifuna akisema kwamba mimi kama katibu mkuu wa chama cha ODM, mimi niko hapa kuangalia yale mambo ambayo yanafanyika. Kama haiendi vizuri, basi. Mtazamaji, nisikie maoni yako niseme maoni. Ningependa tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana mtazamaji. Nimekuwa wako Boniface Owino.